Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-hakim, ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa ya ayuha al-ikhwatu al-muslimun, nianze kwa kumshukuru Maula Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametumiminia, ikiwemo neema ya siha, lakini pia neema ya sisi kuwa Waislamu ni neema kubwa kabisa na ni neema za kujivunia. Lakini pili, nimswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa yeye ndiyo kiongozi wetu katika shughuli hizi za da'wa, kama mwenyewe Allah alivyosema, pia naye ni rehma kwetu sisi. Kwa hivyo tunapaswa katika vikao kama hivi kuongeza juhudi ama kasi ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niusie nafsi yangu sambamba na nyinyi pia kuwahusia, tushikamane katika swala la takwa, kwa maana ya kumcha Allah subhanahu subhanahu, kwa sababu takwa ndilo jambo ambalo litamfanya mwanadamu awe akramul khalq, kiumbe mbora kuliko viumbe wengine kwa sababu ya takwa. Na hili limethibitishwa na mwenyewe Jalla fi'ula aliposema, inna akramakum inda Allah atqakum, kwa hakika mtu atakayepata heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye atatukuzwa, atakuwa mtukufu, atakayekuwa bora ni yule atakayeshikamana na takwa cha Mungu. Ndugu zangu, pamoja na uchache tulionao, mithali tumekubali kuacha yetu, kutumia muda wetu katika wasaa huu baada ya faridha, tukakaa walau kusikiliza machache katika aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi tusiwe wanyonge kwa uchache huu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, makundi mangapi machache, lakini yalipokuwa uchache wao umefungamana katika misingi ya kumwogopa Allah na kumcha Allah, yalishinda makundi makubwa mengi. Kwa hivyo pamoja na uchache tuliokuwa nao ndugu zangu, basi si wachache, sisi ni wengi, na tumuombe Mungu subhanahu wa ta'ala katika hichi ambacho tutakuwa tunabadilishana fikra hapa, aweze kutunufaisha kupitia hiki. Ndugu zangu, yako mengi ya kuyazungumza, lakini hii hali halisi inatufanya pia iwe ndio agenda pia tuanze nayo kuizungumza. Masjidi kubwa kama hii na kwa ujao wa watu wanaofanya faridha kwa wakati kama huu ambapo watu wengi tunakuwa tumesharudi katika harakati za kimaisha, tumerudi katika mihangaiko, Tumerudi katika utafutaji. Kwa kweli ilikuwa ni muda sasa wa kuutenga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala kupata mawili matatu. Lakini vipi watu tumekuwa hatuna muda hata wa dakika 5 10? Ndio katika misiba ama mitihani ambayo sasa umma wa Kiislamu unapambana nayo. Ndugu zangu, kukaa kidogo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukapata kuyasikiliza mawili matatu katika mafundisho ya Allah, wallahi fadhila zake ni kubwa na thawabu zake ni nyingi. Bali vikazi hivi vya misikitini ni katika vikazi ambavyo huwateremka malaika na kuwaombea istighfari na msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wapo katika vikazi kama hivi. Lakini naona imamu analalamika watu hawapo. Saa hizi naamini mambo ya mipira yametushughulisha zaidi, watu wanaona bora wakasikilize mipira na wengine wana mambo yao mbalimbali, lakini ni dunia. Sasa tuanze na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume anasema katika maneno hayo anayoyasema, ambayo kuna ujumbe mzito katika umma wa sasa hivi, na lau kama tungekuwa tunayafanyia kazi haya, basi faida kubwa ingekuwa imepatikana. Bwana Mtume anasema thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu mwanadamu yoyote akiwa nayo matatu hayo akayaishi vizuri akashikamana nayo, wallahi Mtume anasema wajada halawata al-iman, atapata utamu, uhondo, uzuri wa iman. Akasema yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahu, kwanza awe Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni watu wanaopendeza zaidi kwake yeye kulikoni kila kitu. Sasa ndugu zangu, kama tungekuwa tunampenda Allah, basi ilitakiwa tujae katika vikazi kama hivi katika muda kama huu. Lakini leo ukilinganisha mapenzi ya Allah na mapenzi ya dunia, utaona kwamba mapenzi ya dunia yamekuwa ni makubwa zaidi. Ndio maana mtu ana hiari saa hizi akaangalie football, akaangalie mpira, akaangalie sinema za leo, akaangalie vichekesho, lakini asikae katika majumba haya ambayo anatajwa Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema ile kuwa tuna mapenzi ya Allah kuliko kila kitu, tuna mapenzi ya Mtume kuliko kila kitu, jambo hili linatupeleka katika kupata ladha ya imani ya Uislamu. Ndugu zangu, imani imepotea. Ndio maana maimamu wanalalamika, wanayasema haya kila siku, lakini hawapo wa kuyasikiliza kwa sababu imani haipo. Lakini an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Mtume anaongezea anasema, jambo la pili linalofanya mtu awe na imani na ahisi kwamba imani yake inampa ladha ni kumpenda mtu la yuhibbuhu illa lillah, hampendi isipokuwa anampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa pia tumeonjwa Waislamu. Akisimama Sheikh Abdurrahman, anatueleza nini bwana? Anaeleza yale yale tu kila siku, ashatueleza sana. Sisi tunaenda zetu bwana, tunamwacha mwenyewe, atajua mwenyewe. Leo hatuna yale mapenzi ya kupendana kwa ajili ya Allah, basi hata ya mawaidha watu wanasikiliza, anaongea nani? Kama mtu wa Kigoma, samahani kama watu wa Kigoma mpo, natolea mfano, simaanishi kwamba nyinyi mna tabia hii, natolea mfano. Aliyesimama mtu wa Kigoma, basi wa Kigoma atakaa kwa sababu wa Kigoma mwenzie. Aliyesimama mtu wa Zanzibar, mtu wa Zanzibar atakaa kwa sababu anayeongea Mzanzibari mwenzio. Ndugu zangu, Mtume anasema wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kama ni mapenzi ya dhati ambayo yanatusukuma kwenye imani, basi tutakuwa tumpende mtu Lakini kinachotusukuma kumpenda yule mtu sio ukabila, bali tunampenda kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, imefika hiyo hali, ndio maana viongozi wetu wanapata shida, kwa sababu tayari kuna utabaka. Anayezungumza fulani, atatueleza nini? Si katika kabila letu, si katika mwenye misimamo yetu, si katika mtu ambaye tumemzoea, si katika sisi, hana fedha. Na haya mambo wakati wa zama za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi pale Maka yalimfika. Dini ilisuasua, ilizorota kwa sababu ya watu kuangalia ubinafsi, al-asabia. Watu waliangalia ukabila, koo. Huyo aliyepewa utume ni nani? Muhammad ibn Abdullah. Ana wadhifa gani katika watu wa Maka? Basi la akthara wala aqalla, si lolote si chochote. Wakakataa mamwinyi wa Maka kuikubali haki kwa kumwangalia aliyefikisha yule haki ni mtu dhaifu katika macho yao. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana haya yasitufike. Nimeona nianze na haya kwa sababu nimemkuta imamu analalamika na kusikitika kwamba watu wanaonekana mioyo yetu imekufa, shekhe, hatuna tena wakati wa kukaa kusikiliza mambo ya Mungu. Lakini ukiangalia kikubwa ndio hiko kwamba anayezungumza Sheikh Abdurrahmani anatuambia nini bwana? Angezungumza mtu katika sisi wa koo letu, wa kabila letu, wa rangi yetu, tungemwelewa. Sasa Mtume jambo hili la ubinafsi lilimkwaza sana katika mji wa Maka na likampa shida katika ufikishaji wa dini, na katika ubinafsi ambao ulimkwaza wako watu wa karibu sana na yeye. Na inawezekana Sheikh Abdurrahmani na yeye watu wake wa karibu pia ndio wanayemwangusha. Ikiwa sisi tunatoka mbali, tunatoa nauli, lakini tumeacha majukumu mengi, ingawaje pamoja na haya ni majukumu pia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi wa hapa hapa tukaona hatuna fursa ya kukaa. Wallahi ni katika misiba mikubwa, tena ni misiba mikubwa. Bwana Mtume pale Maka watu walikuwa wanamwambia, wewe unafikisha ujumbe huu wa kutueleza jambo hili kwamba ajala al-alihata ilahan wahida, la kutuletea habari za Mungu mmoja, wakati sisi tushazoea, sisi wazazi wetu mabwana wakubwa hapa Maka wote, wakina Abu Sufyani na kadhalika, wakina Abu Lahab, wakina Abu Jahl, tuna miungu mingi sana. Leo unatueleza wewe, halafu afadhali ungelikuwa ni mtu unatazamika usoni, walau una fedha, una fulusi, afadhali ungekuwa na mamlaka, ni bwana mkubwa fulani mwinyi, wewe wa kawaida. Tabban laka ya Muhammad, alihadha jamaatana, uangamie wewe Muhammad, unatukusanya sisi kwa ajili ya kutuambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Hili si jambo la sisi kutukusanya. Waliyafanya watu wa wapi? Watu wa Maka kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maimamu wetu wanapotukusanya kwa ajili ya neno la Allah, sisi tukawapuuzia. Hebu tusafiri hapo na Qur'an, tusiibakishe pale Maka tu na tusiibakishe kwa Mtume, tuilete katika zama zetu, kwamba tunapoambiwa katika jambo la Allah na imamu ndio mtu ambaye anatakiwa asikilizwe katika masjid na katika eneo hili, anafanya mambo mengi ya kijamii. Akifa mtu, imamu njoo; akitaka mtu kuoa, imamu njoo. Lakini akiwaita watu katika haki, imamu wakati huo hasikilizwi. Fa inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Watukufu Islam, mimi ya leo nayafuta yote ambayo nilipanga kuongea, tuyaongee haya tu kwamba kwanza tuzitengeneze nafsi zetu, lakini pia tujitambue. Hii inaonekana Waislamu hatujataka kujitambua bado, bado tuko katika kiza. Malengo ya kuletwa mtume hatujayafahamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, aje kuwatoa watu katika kiza cha kufuru awalete katika nuru ya imani, awatoe watu katika kiza cha jahali, ujinga, ila nuri ilmi, awalete katika nuru ya ilmu, awatoe watu katika ubinafsi, al-asabia. Hakuna Uislamu shehe kwenye ubinafsi. Mtu aswali atakavyoswali, amalize rakaa, awe na sijida kubwa, lakini madamu ana ubinafsi hawezi kufanya mambo yakawa mazuri. Na wakati wa Bwana Mtume aliupinga sana ubinafsi. Kwa hiyo kinachoonekana tuna ubinafsi katika nyoyo zetu. Panapo ukweli, ndugu zangu, lazima tuuseme ukweli. Tukificha kuzungumza ukweli, tutatengeneza madhara makubwa katika Uislamu. Takun fitnatun wa fasadun kabir, itakuwa fitna na mzozo na ufisadi mkubwa kama ukweli haukuzungumzwa. Ndugu zangu, tujitahidi sana kuzisafisha nafsi zetu. Kad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu yule mwenye kujitakasa. Lakini katika sura nyingine kule Mwenyezi Mungu akasema kad aflaha man zakkaha, alhau dhamiru lil inathi yaudu ila nafsi, kwa hakika amefaulu man zakkaha, yeyote atakayeitakasa nafsi yake. Wakad khaba man dassaha, na amefeli mwenye kuidharau haki ya nafsi yake akaiacha ipotee, asiisikilizishe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akathamini dunia yake kuliko akhira yake. Katika ile hadithi niliyoanza nayo, Mtume la tatu akamalizia akasema, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Mwanadamu ili apate imani sawa sawa, achukie kurudi katika ukafiri kama ambavyo anachukia kuingizwa katika moto wa Jahannam. Adhana Allahu min dhalik. Vipi utachukia kurudi katika ukafiri wakati maneno ya Allah wewe unayaona ni ya kawaida, maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wewe unayaona ni ya kawaida? Wallahi, wakati huu ukienda katika banda la mpira, watu waliojaa huko hatari tu. Ukienda katika sinema, wanaojaa katika sinema ile ni Waislamu. Wakristo hawana upuuzi huu. Wakristo mambo yao yananyoka. Walichoshindwa wale ni la ilaha, ndio kilichowashinda, lakini katika kusimamia mipango yao wananyooka, wako straight. Nenda leo katika banda la video, wallahi wabillahi, kafanye mahesabu, 90% ni watoto wa Kiislamu ndio wako mule, wamezagazagaa, hawana uzuri wa kutumia muda, hawajui nafasi ya muda, hawajui nafasi ya pumzi, wao wanatupa pumzi zao katika kuangalia. Bwana Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili watu wengi hawana, Sheikh, asiha wal faragha. Kwanza afya nzuri. Kwa hivyo wewe unapopata afya itumie katika kumwabudu Allah, wal faragha, na kupata muda, Sheikh, wa kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu hatuna muda katika kuyasikiliza maneno ya Allah, na badala yake tuna muda katika kusikiliza habari nyingine. Atakaa katika TV ama radio anasikiliza uchambuzi wa mpira, uchambuzi wa mchezaji mpya aliyekuja kutoka Uganda, kutoka Kongo, dakika 30 mpaka 40 mpaka 50. Na TV ile ikiisha habari zile, anahamisha chaneli nyingine ambayo ndio inaanza, anaunganisha 40 nyingine. Akimaliza pale anaingia redio nyingine, anaunganisha 40 nyingine. Uislamu muda wa kukaa kuyasikiliza maneno ya Allah umekuwa mzito. Inna hadhihi nufusu la taslam, nyoyo zetu zinashika kutu, na afadhali ya chuma kikishika kutu utatia mafuta kitanyooka. Lakini vipi nyoyo zetu zitanyooka kama zimeshika kutu? Hakuna cha kunyoosha nyoyo zetu kama zitakuwa zimeshika kutu zaidi ya dhikrullah, utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu, tujitambue. Lakad khasira man lam ya'rifu qadra nafsi. Wataalamu wanasema kwa hakika amepata hasara man la ya'rifu qadra nafsi, mtu ambaye haelewi nafasi, heshima ya nafsi yake ambayo Mungu amempa yeye nani. Mtu kama hakujijua yeye nani, amepata hasara. Sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametupendelea pale aliposema laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum, kwa hakika Allah amewapa neema Waislamu waumini pale alipowapelekea nabii Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalamu. Shughuli aliyokuja kuifanya Mtume, yuallimuhumul kitaba wal hikma, kuja kuwafundisha watu kitabu Alquranul Karim wal hikma, na maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ijapo kwamba kabla ya hapo walikuwa katika upotevu wa waziwazi. Kwa hivyo malengo ya kuletwa Mtume ni kuja kuwatoa watu katika upotevu. Vipi watu watatoka katika upotevu ambao hawataki kuyasikiliza maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wamesema waliosema, you can lead a horse to water but you can't make it to drink. Unaweza farasi ukamchukua mpaka katika bwawa au katika river, mto wa maji, lakini kwa bahati mbaya huwezi kumlazimisha kuyanywa maji yale. Kwa hivyo Mtume ametuletea uongofu, alhuda, uongofu, lakini hana uwezo wa kuuingiza kwa nguvu katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, kwa hakika Mtume Muhammad unapupa ya umma wako uongoke, lakini innaka la tahdi man ahbabta, huwezi kumuongoza unayempenda. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah ana uwezo wa kumuongoza yeyote amtakaye. Ndugu zangu, tutumie fursa vizuri ya afya tulizo nazo, tutumie fursa vizuri ya uhai tuliokuwa nao, tuitumie neema ya sisi kuwa Waislamu ili kuweza kujua namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea mafundisho ambayo yanatutoa katika kiza na kutuleta katika nuru. Vikazi hivi vina nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vikazi hivi ndio vikazi ambavyo fihi faida wala khasara, ndani yake vimekusanya faida lakini havina hasara, tofauti na vikazi vingine. Ukienda nje leo kuna hasara ama faida, inategemea. Ukifanya biashara kuna hasara au faida, inategemea. Unaweza ukapata hasara au unaweza ukapata faida. Ukitoka barabarani hapo kwenda kuangalia mpira, unaweza ukapata hasara kwa wewe au unaweza ukapata faida. Lakini Bwana Mtume anasema idha marartum biriyadil janna fartau, mkipita katika sehemu kwenye mabustani ya peponi chumeni matunda yake. Alimaanisha kwamba katika vikazi vya ilmu ndio bustani za peponi. Katika vikazi vya ilmu ndio tunachuma matunda yanayovunwa pale, na matunda yenyewe ni kumjua Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati fulani watu walipoacha kusikiliza mambo ya Mungu na mambo ya Mtume, Allah sallata alaihim aduwahu, huwasalitishia maadui wao. Watu wakikataa dini, wakaona dini ni kuswali na ukishamaliza kuswali unaondoka, hasara yake ni kwamba Mwenyezi Mungu huleta maadui akawasalitishia watu wake. Ni moja katika hasara hizi ndugu zangu, za kudharau vikazi vya ilmu. Kwa hivyo ikifika wakati huu watu watalalamika sana, Waislamu tunaonewa, Waislamu hatusikilizwi. Vipi Waislamu tutasikilizwa ikiwa hatujataka kusikiliza mambo ya Allah?
Mwenyezi Mungu anasema fa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, pindi waja wangu watakapokuuliza kunako mimi kuhusiana na mimi, waambie mimi nipo karibu nao na nipo tayari kujibu maombi yao pindi watakaponiomba, ila kwa masharti falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, wao wanijibu mimi maombi yangu na wanikubalie na waniamini, ili nipate niwaongoze wapate kuongoka, waipate ile rashad, uongofu. Sasa leo hatusikilizi, hatujibu wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi uongofu unapatikana ndugu zangu? Vipi familia zetu zitakaa sawa? Msikiti wakati wa zama za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalam, tunarudi kule kwa sababu hali ya leo imetusikitisha kidogo, kwa tumeona tusitishe tulopanga kuyazungumza, tuzungumze haya yaliyojitokeza. Msikiti wakati wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ilikuwa mahattatun ilmiya, ni station ama kituo cha watu kujifunza na kupata ilmu mbalimbali. Ndio msikiti wa wakati wa Mtume. Haukuwa msikiti wa kuswali na kuondoka, na sio faida ya msikiti peke yake watu kuswali na kuondoka. Msikiti ukiwa hivyo ni mayit. Kuna misikiti ambayo ni mayit na misikiti ni hai. Kuna misikiti imekufa japo unaiona inawaka mataa mazuri na mafeni mazuri, na kuna misikiti ipo hai. Wa innama hayatul masajidi al-ilm, na hakika si vinginevyo uhai wa misikiti hii ni ilmu, sio swala peke yake. Waliofahamu kwamba misikiti shughuli zake ni kuswali na kuondoka, hawa watu wamefeli. Bwana Mtume anasema ju'ilat liyal ardhu masjidan wa tahuran, ardhi yote imefanywa kwangu mimi kuwa ni sehemu ya kusalia na ni tahara. Pale ambapo mja wangu mja imemkuta faridha ya sala, basi hapo upo msikiti wake na hapo ipo tahara yake. Mtume alisema hivyo kuonesha kwamba swala inaweza ikaswaliwa sehemu yoyote min ghairi ya masjid, pasi na msikiti. Lakini kwa nini imejengwa misikiti? Ilijengwa misikiti kwa sababu ya kuweka ilmu, ya kujua matatizo ya Waislamu, ya kujua harakati za Kiislamu, lakini pia ya kujipanga katika mipango ya Kiislamu ambayo tofauti na swala pekee yake. Na hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, kwa hakika wenye sifa ya kuimarisha misikiti ya Allah ni kina nani? Matajiri. Twende nukta kwa nukta Waislamu. Maana shehe hapa akiongea wanaondoka, wanasema yes, nataka sadaka tu bwana, nataka sadaka tu, ana lolote bwana. Sheikh Abdurrahman atachangisha hapo, nataka sadaka pia tukafanye kazi kwanza. Allah anasema sio mapesa peke yake, kutoa nafsi zetu pia ni sehemu ya jihadi kubwa. Sasa innama yaamuru masajid Allah, hakika si vinginevyo wenye haki na wajibu wa kuimarisha misikiti ya Allah, man amana billah, ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu kama umemwamini Allah lazima uimarishe msikiti wa Allah. Na msikiti unaimarishwa kwa kuweka darsa mbalimbali za kielimu. Msikiti unaimarishwa kwa kufanya mihadhara kama hii ya kiilmu, ndio inawafungua watu kujua hili zuri na hili baya. Wakati fulani walitoka masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, akiwemo Jabir ibn Abdullah. Wakaenda katika safari waliokwenda, mmoja katika masahaba fawaka ala hajarin fashajja ra'sa, akapigwa na jiwe la kichwa, hali ambayo ilimfanya apate jeraha katika kichwa chake. Wameenda safari ile, walipochoka wakapata usingizi, yule bwana akaota. Sio kuota anaenda Marekani, kuota kwa maana anafanya jimaa, tendo la ndoa. Nadhani sote ni wakubwa tunafahamu.
Ukiota unafanya tendo la ndoa, kutoka hapo kama umeyaona maji, basi itakulazimu upate maji. Innamal ma'u mina alma, kwa hakika maji yanasababishwa kwa kutokana na maji. Manake itawajibika uoge kwa sababu umeyaona nini? Maji. Ile maji ya kwanza ni manii, maji haya huko ya kuoga mengine. Innamal ma'u minal ma'i, ni hadithi iko hata katika Bulughul Maram. Maimamu hawa kina Sheikh Abdurrahman wanazisoma kila siku, lakini kwa sababu hatukai darasani ndio tusiziwange. Sasa akawauliza wenziwe yule bwana, mabwana, mimi nilipolala nimeota. Umeota eh? Sasa hal tajidu li rukhsatan an atayammam, kuna ruhusa ya mimi kutayammam na wakati wa sala umefika, nataka nisali. Je, na ruhusa ya kutayammam nioge? Nioge kwa njia ya kutayammam ili nipate faridha ya sala? Wale mabwana kwa sababu si watu wa ilmu na hawapendi kusikiliza, sababu Mtume anasema kuna aliman au mutaalliman au muhibbahum. Wewe Muislamu kuwa mwanachuoni, kama Mungu hakubarikia kuwa mwanachuoni, kuwa mwenye kujifunza kwa wanachuoni, au wapende basi hata hawa wanachuoni na hao wenye kujifunza. Wala takuna rabian fatahaliku, usiwe mtu wa nne utaangamia. Yani kujua hujui, hutaki kuuliza wala kujifunza, na wala kuwapenda wanaojua hutaki. Hilo ndio kundi la kuangalia football saa hizi, wako kwenye TV, wakifa wanasumbuliwa kina Sheikh Abdurrahman, la ilaha illa Allah, la mbona mashia msemi zikiri hivi? Nafikiri zikiri yako ya la ilaha ndio unaenda peponi, unaingia peponi Sheikh kwa la ilaha illa Allah ya watu wengine. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Mtu hakutaka kutoa sadaka huyu kwa maendeleo ya Kiislamu, hakutaka kuswali, kakadhibisha, kakegeuka. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Kisha shehe anasimama, jamani, kuna muhadhara. Dhahaba ila ahlihi yatamatta, anaondoka kwa maringo, kwa kujivuna kabisa. Hadhara ni yote yale yale tu. Jamani, mbona kwenye mipira yote ya kila siku ni yale yale, watu wanayasikiliza. Sasa unataka dini ije mpya? Yote ni yale yale, kinachofanyika ni kukumbushana. Wale mabwana wakamwambia hakuna ruhusa ya wewe kutayamam. Wametoa fatwa bighairi ilmin, pasna ilmu. Wakaambia wewe, madamu umeota na viungo vyako vya kutayamamu vyote viko salama, hauna ruhusa wewe ya kutayamamu, wewe uoge tu. Kwa hivyo sisi hatupati ruhusa hiyo. Wametoa fatwa pasna ilmu. Madhara ya kukimbia vikazi hivi vya ilmu, madhara ya kuona nje ni bora kuliko misikitini, shida ndo hii. Yule bwana wakamlazimisha aoge, fakhtasala famata, akaoga akalitia maji jeraha lile, maradhi yakaongezeka, maumivu yakazidi, famata, akafa yule. Nani alaumiwe? Waliporudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Jabiri akamsimulia kisa, akaambia Mtume, tulipokwenda kule lilitokea kadhia hii hii hii. Alipoulizwa yule bwana, si tukampa fatwa kwamba bwana hawezi akatayamamu, ni lazima aoge apate kusali. Kwa hivyo yule bwana amekufa baada ya kuoga. Mtume aliwalaumu akamwambia, qataluhu qatalahumullah, wamemuua huyo jamaa yao kwa fatwa zao ambazo hazina ilmu. Qatalahumullah, na wao Allah waangamize waliotoa fatwa. Sikiliza uzito wa maneno, ni maneno mazito sana haya ameyazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea kuwalaumu akawaambia, kwa nini wasiulize? Idh lam ya'lamu, pale walipokuwa hawajui. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Ndugu zangu, vikazi vya ilmu ni vitu vyenye maana katika maisha yetu. Vikazi vya ilmu Ni vitu ambavyo ndivyo shughuli za misikiti, tumeanzia huko. Kwa hivyo amekufa yule bwana kwa sababu watu hawana ilmu, wakampa fatwa sio, na Mtume akawalaumu na akawaombea dua baya kwamba na wao waangamie kama walivyomwangamiza mwenzao. Sasa leo tunakimbia misikiti, tunakimbia mihadhara. Mihadhara haiweki kwa Sheikh Abdurrahmani, yeye anajua yote haya, hataki tu kujikweza. Shekhe mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia ni mcha Mungu, anatuita sisi vijana wake kwa maslahi ya umma, watu wapate elimu. Maana akizungumza yeye kila siku watu watamchoka, lakini haimaanishi kwamba haya tunayozungumza ni mapya, yeye hayajui, hafahamu yote, na sisi tumefundishwa na yeye. Sasa ndugu zangu, wakati wa Mtume msikiti ulienziwa kama tulivyosema, ulikuwa ni kituo cha ilmu. Sasa aya tuliyoianza, inama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, ni yule aliyemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Wewe kama umemwamini Allah na umeamini siku ya mwisho, ukiuzorotesha msikiti unapata madhambi kwa namna moja ama nyingine. Ukiuzorotesha msikiti umepata madhambi. Lakini akasema wa aqama sala, na wakasimamisha sala tano. Kwa hiyo sisi tumebaki pale kwenye sala tano, kwenye imani ya siku ya mwisho na kumwamini Allah tumeacha huko, hatuko. Watu wakiswali asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, watu wanamwagikana. Haya haikuanza hivyo, tuianzie huku mwanzo. Kuimarisha msikiti sio swala tano peke yake, sawa, ni kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho na kusimamisha swala tano. Wa ata zaka, na wakatoa zaka za mali zao. Vipi utatoa zaka kama hukupewa dawa? Vipi utapewa dawa nyumbani kwako wewe unaukimbia msikiti? Leo tuna matajiri wengi hawatoi zaka, wanafanya mabiashara, wanapata mitaji mikubwa, lakini hawatoi zaka. Tuna wakulima wengi hawatoi zaka za nafaka wanazozipata. Tuna wafugaji leo hawatoi zaka, lakini hawajui hata hiyo zaka wataitoa vipi. Tuna wafugaji wa ng'ombe, tuna wafugaji wa mbuzi, tuna wafugaji wanaofuga kuku, hawatoi zaka. Tuna wakulima hawatoi zaka, wafanyabiashara hawatoi zaka. Tuna watu wamelimbikiza mali benki, maakaunti yanalimbikizana kule, hawatoi zaka. Wanaswali hao wanaondoka, washamaliza dini, wanasubiri kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuna kazi kubwa ya kufanya. Tumeua leo, mada ya leo nimeua kabisa. Tunazungumza kwanza tukae sawa, tuwekane sawa. Wa ata zaka walam yakhsha illa Allah. Aya ile ikamalizia, Mwenyezi Mungu anasema na wakawa hawamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo hatumuogopi Allah, vipi tutafanikiwa? Vipi imani itaingia katika nyoyo zetu? Leo badala yake tunaogopa dunia na maisha. Mtu hana hata dakika mbili ya kusikiliza habari za Allah kwa sababu dunia imemzonga kwamba nitakosa, biashara yangu itakuwa haitoki, kazi zangu zitakuwa haziendi. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Pakilinganiwa wito katika sala ya Ijumaa, harakisheni kwenda katika utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na acheni mambo ya biashara, kuuza, kununua, kulima, kukopesha, kukopa, kufuga. Sasa kama hukukaa darasani utasema hiyo ni kwa ajili ya Ijumaa peke yake, lakini hapo imetajwa Ijumaa kwa sababu ni siku adhim, ni siku nzito. Lakini hapa imetajwa haki ya kila kipindi cha sala kwamba kinapofika basi shughuli zote zife, watu waelekee katika kile kipindi cha sala. Sasa haya tutayapata wapi kama hatukukaa ndugu zangu misikitini? Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tukae katika misikiti hii ili tuyapate haya aliyokuja nayo Allah subhanahu wa ta'ala, aliyokuja nayo mtume kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakhsha illa Allah, wakawa hawamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, hao wenye sifa hizo za kumwamini Allah, kuiamini siku ya mwisho, kusimamisha sala tano, kutoa zaka na wakawa na hofu ya Allah, huenda hao an yakunu minal muhtadin, huenda wakawa hao ndio walioongoka. Kinyume na hapo hakuna uongofu. Ndugu zangu, tunasali, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze, ihdina siratal mustaqim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe hidaya. Lakini hidaya inapatikana vipi ndugu zangu kama hatutakaa katika vikazi kama hivi tukayasikiliza yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo tukarudi katika wakati wa Mtume, misikiti ilikuwa ndiyo sehemu ya ilmu, misikiti ilikuwa ni sehemu ya ibada, misikiti ilikuwa ndiyo sehemu ya kujulikana mayatima wangapi katika mtaa wetu. Misikiti ilikuwa ndiyo sehemu ya kujulikana wagane wangapi katika mtaa wetu. Haya yote haya yanapatikana kwa kukaa katika misikiti kujadili. Wakati wa Mtume hakunyanyaswa mgane, lakini hakunyanyaswa yatima. Na Mtume akasema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na yule atakayemlea vizuri yatima tutakuwa bega kwa bega katika pepo. Na katika maeneo mengine akasema, anayetaka pepo akiguseguse kichwa cha yatima, akimaanisha fumbo hilo, kwa maana amlee vizuri yatima na ampe malezi mazuri na amliwaze, basi huyo atakuwa amepata pepo ya Allah Subhanahu. Haya yote yalikuwa yakifanywa ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi leo tumejinasibu kwamba wafuasi wa Mtume, lakini tumeacha. Siku moja Mtume akiwa darsa ndani ya msikiti na masahaba hawakuondoka. Masahaba anasikiliza darsa ya Mtume, akaja Arabiyu bedui akafanya haja zake ndogo pale msikitini. Masahaba wote wako pale. Sisi tumeiga wapi ndugu zangu? Swala imemalizika, Bwana Mtume amefanya darsa, masahaba wametulia darsa msikitini, wanasikiliza habari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule bedui na yeye akaingia katika msikiti akafanya haja yake ndogo, kuonesha masahaba wenzetu walikuwa wanakaa mukthun fil masjid, wakikaa msikitini. Sisi hatukai leo, sisi tunakaa katika video. Wakati fulani wasiokuwa sisi, kwa maana ya Waislamu, wasiokuwa Waislamu walikaa wakaunda mipango na mikakati, vipi tunauharibu umma wa Kiislamu ikiwa hatuwezi kuwaua, hatuwezi kuichoma Qur'ani, wamehifadhi kwenye vifua vyao, vipi tunawatoa Waislamu katika dini yao? Mipango iliyopangwa ni kuwabakisha Waislamu wawe na majina ya Kiislamu, lakini wasiwe na akida za Kiislamu, wasiwe na imani za Kiislamu. Na hii ndo hali ndugu zangu leo tunayo. Muislamu leo hautaki msikiti na anaukimbia msikiti, lakini akifariki anataka akaswaliwe msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndiyo ikaundwa hii mipira tunayoiona ndugu zangu. Hii yote ni agenda ya Waislamu kuwatoa katika kukaa misikitini, wakae katika sehemu nyingine za kiibilisi. Ndiyo yakatengenezwa haya mapool table. Tunapoteza muda mwingi katika mapool table. Ndio yakatengenezwa haya mabao, ndio yakatengenezwa haya madrafti, ndio zikatengenezwa hizo kiram, ndio madubu, ndio kubeti. Na wanayofanya hayo sasa ni Waislamu. Vipi watatoka kule na kurudi huku ikiwa hawasikilizi maneno ya Mtume, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na inawezekana nyumba ya Muislamu kajenga barabarani, mashallah, akaweka maferemu, akakodisha nyumbani kwake, ndio kunachezwa dubu. Inna lillah. Yeye mwenyewe anaswali khamsa salawat, Allahu akbar, anaiwekea tafkimu ile lafu jala, Allah, inajaa kabisa, sio ya mwenzangu na mimi, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini nyumbani kwake ndio kuna dubu, kakodisha shekh, tayari ashaingia peponi, hana wasiwasi, anaswali. Inna lillah. Muislamu, kama hatukuyasema haya, tutaingia katika Dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, e Muhammad, chonde chonde fikisha yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Fa illam tafal, endapo haukufanya hivyo, fama ballaghta risalata, itakuwa bado hujafikisha ujumbe wangu niliokutuma, na usipofikisha ujumbe wangu niliokutuma, elewa utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Huyu ni kiumbe adhim. Mwenyewe Allah amemsifu katika Qur'an, anamwambia Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, kwa hakika wewe huna mashaka ni katika mitume ambao mimi nimewateua. Lakini anampa makavu watu wale wanasema kwamba kama usipofikisha ujumbe wangu, fama ballaghta risala, hatujuane, tunaachana. Sasa tusipoyasema ndugu zangu Waislamu haya, kwa kweli msikiti kama huu tumebaki watu watano, watu sita, ni mtihani mkubwa, ila hali yote tunaswali. Mwingine anaweza akasema kinachosema mimi nakifahamu, wala sio hoja ya kutosikiliza. Mwenyezi Mungu anasema fadhakir in nafa'ati dhikra, kusikiliza maana yake sio hujui, na ndio maana naambiwa kumbusha, ikiwa utanufaisha uliokumbushwa. Anayekumbushwa maana yake huyu anajua. Kwa hiyo tunachokizungumza kinajulikana na kila mmoja, lakini kule kukaa ni wajibu ukasikiliza darasa zaidi. Bwana Mtume asema talabul ilmi faridha ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta ilmu ni jambo la faradhi kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Vipi leo tuko mbali na ilmu ndugu zangu? Sasa ilmu ya kukaa darasani umeikosa, hata ilmu ya kusikiliza waadhi kwa dakika 5 10 imekukosa. Vipi utakapokwenda kuulizwa siku ya Kiyama, umeutumikia vipi Uislamu, ulijifunza nini, umejua nini? Bwana Mtume anasema la hasada illa fi ithnatain.
Wamepata mambo mawili.
Wa kwanza Mtume akasema rajulun atahu Allahu alilma, ni yule mtu ambaye Allah amempa ilmu, halafu ilmu ile yeye akaitumia katika kuwafundisha watu na katika kuwarudisha watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu kama ipo haja ya kuona wivu, muonee wivu mtu huyu, kwamba yani tamani na wewe uwe kama yeye. Lakini leo maskini watu hawatamani kuwa watu wa ilmu, hawatamani kusikiza. Na mtu wa pili Mtume akasema ni yule mtu ambaye Allah atahu Allahu malan, Allah amemjaza mali, fasallatahu ala halakatihi fi ta'ati, akamtilia nguvu Allah katika kuitumia mali yake katika kumtii Allah. Katika watu ambao mnapaswa kuwaonea gere, huyo anapaswa kuonewa gere, anayetumia mali vizuri na anayetumia ilmu vizuri. Sasa ilmu itapatikana vipi bila kuisoma? Ndio tukae katika vikazi kama hivi tuyasikilize maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, halafu tuyahamishe haya yarudi katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu kule katika Qur'ani anawaambia wake za mtume wale kwamba wao si kama watu wengine katika wanawake. Inittakaitunna, ikiwa wao watakuwa wanataka mambo ya kiucha Mungu, basi wasijifananishe kama wao na wanawake wengine. Nimesema Qur'ani inatakiwa tuhame nayo, tusiiache kwa mtume peke yake, tuihamishe tuje nayo sasa. Kwa hivyo mke wa Muislamu hapaswi kuwa kama mwanamke mwingine katika wanawake. Mke wa mtu anayesali swala tano hapaswi kuwa kama mwanamke mwingine. Kwa hiyo haya tunayozungumza hapa yawezekana unayajua, sasa natakiwa uyahamishe uyapeleke nyumbani. Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin, waambie wake zako, mabinti zako na wale wanawake wengine wa Kiislamu wateremshe shughuli zao. Maneno anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba dini isiishie msikitini, tuihamishe kutoka msikitini ije nyumbani, tuihamishe kutoka msikitini ije sokoni.
Sababu hawa wanaoswali ndio wanaouza hawa. Katika kitu kimekithiri katika ulimwengu wa leo, arriba, riba. Na riba hii inafanywa na Waislamu ambao khamsu salawat wanaswali swala tano. Vipi watatoka hapo? Hawataki kusikiliza maneno ya Allah subhanahu. Hawa ndio wenye mabiashara, ndio wenye kuuza, ndio wenye kukopesha, wanakopesha katika misingi ya riba. Katika vitu vimekithiri katika ulimwengu wa leo, dhulma, na wanaongoza katika kudhulumu ni sisi Waislamu. Tusiyakatae haya, kwa sababu adhulma fi lugha wad'u shay fi ghairi mahali, ni kitu kukiweka sehemu sio yake. Ukichukua glasi ukaenda ukaiweka kitandani, umefanya dhulma, si sehemu yake, ilitakiwa ukaiweke kwenye kabati. Sasa leo sisi Waislamu tumeongoza kufanya dhulma. Kwa nini? Bwana Mtume siku moja aliwaambia masahaba kwa njia ya kuwauliza, atadruna ma haqqullah, nyinyi masahaba zangu mnaijua nini haki ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akawaambia, haqqullahi an ta'buduhu wahdahu la sharika, haki yake Allah ni kwamba nyinyi mmwabudu peke yake pasi na kumshirikisha na chochote. Mkienda kinyume na hivyo mmefanya dhulma. Na ndio maana katika aya nyingine akasema, inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika kufanya shirki, kuhamisha dhana ya ibada kuitoa kwa Allah kuipeleka kwa mwingine ni dhulma kubwa. Sasa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki ya kusikilizwa. Wanadamu, watu wa United States, watu wa Umoja wa Mataifa na mataifa yaliyoungana wanasema kuna haki leo za binadamu. Ndivyo sivyo Waislamu? Katika moja ya haki za binadamu ni haki ya kusikilizwa. Kila mwanadamu ana haki ya kufanyaje? Kusikilizwa. Sijui kama tunayafahamu haya. Tukikubaliana kwamba sisi tuna haki ya kusikilizwa na Allah ametupa haki hizo, lakini tuna familia zetu, akaweka uongozi Allah akaweka haki pia. Baba asikilizwe katika familia, mama naye asikilizwe katika familia. Basi kuna haki pia ya Allah kusikilizwa Allah katika anayozungumza. Anayozungumza Allah ni Al-Qur'anul Karim. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, kwa hakika hii Qur'ani itawaongoza watu katika mifumo thabiti iliyonyooka. Wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Na Qur'ani inakuja kuwaletea bishara wale walioiamini ya kwamba watapata malipo makubwa. Walioiamini Qur'ani na wakatenda yalo mema watakuja kupata ujira mkubwa. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum adhaban alima. Na wale wasioamini akhira, hayupo mtu hata mmoja anasema mimi siamini akhira. Ni kwamba vitendo ndio vitamtafsiri huyu haamini akhira, sio kwamba maneno yake sasa mimi hapa siamini akhira. Kila mtu anakwambia mimi akhira naiamini. Vipi huamini akhira? Ni vitendo ndio vinatafsiri kwamba kwa tendo hili wewe huna imani na akhira yako. Kwa tendo la kumwacha Mtume anazungumzwa, wewe ukaenda kwenye shughuli zako za kuchoma mahindi, hapo wewe una mtihani. Kwa tendo la kumwacha Allah anazungumzwa, wewe ukaenda kuuza matikiti, hapo umelega kidogo. Anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban alim, wameandaliwa adhabu kali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khair, na mwanadamu huiomba shari kama vile anavyoomba khair. Vipi tunaomba shari ndugu zangu? Bwana mmoja siku moja anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mata saa, kiyama kitakuja lini ya Rasulullah? Mtume akamwambia ma a'dadta lisaa, wewe hicho kiyama umekiandalia nini mpaka unakikimbiza kije haraka? Una nini wewe jipya umefanya? Waislamu leo hatujajipanga bado, lakini tayari tumeridhika. Sheikh, Lakini yule bwana alijibu majibu mazuri, akamwambia Mtume, aadatu, maana nimekiandalia kiama hubbullah wa rasuli, mapenzi ya kumpenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio maandalizi yangu mimi, nimekiandalia kiama. Mtume akamwambia almar'u ma man ahabba, kila mmoja atakuwa na yule aliyempenda siku ya kiyama. Kwa hivyo wewe umeandaa maandalizi mazuri. Kwa hiyo huyu bwana alimpenda Allah na Mtume. Sisi tumempenda Allah na Mtume? Allah anatushughulisha kuliko kila kitu. Mtume anatushughulisha tukaacha mambo yetu. Kwa hivyo Waislamu leo tumeua yale tuliojiandaa nayo kwa sababu ya kuamshana kwamba imamu akitangaza vikazi kama hivi tusione tunapoteza wakati wetu. Ni vikazi adhim, ni vikazi ambavyo tunapata faida, ni vikazi ambavyo tunavuna, tunachuma, ni vikazi ambavyo nazalat fina almalaika, malaika wanateremka katika vikazi kama hivi na kutuambia istighfar. Katika kitabu cha babu kidogo sana, wazee wetu zamani wakianza kufundishwa ilmu wanaanza kule kwenye kitabu kile cha babu, ndio maana kaitwa kitabu cha babu. Kule yaliyoelezwa katika fadhila za ilmu yako mengi sana, ikafikia hatua tunaambiwa mpaka yastaghfiru lahu ashajar, huyu anayetafuta ilmu huyu mpaka miti inamtakia msamaha, samaki wa baharini wanamwombea istighfar, mawe yanamwombea istighfar. Kukaa katika vikazi hivi vya kiilmu, ndugu zangu, tuhamasishane, tukae katika vikazi vya kiilmu ili tupate kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Uislamu tunauua, Uislamu tunauua kwa kuwa hatuadhimishi yale mambo ya Kiislamu. Mambo aliyoadhimisha Mtume sisi tumeyadharau, tukayaadhimisha mambo mengine ambayo hayakuadhimishwa, ndio tumekwenda kuua, ndugu zangu, Uislamu. Sasa kwa kuua Uislamu, vipi tutamjibu Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi ninachokiomba katika wiki nyingine, muhadhiri yoyote akija, basi tuambizane, wallahi tupatikane kwa wingi, lengo na madhumuni makubwa ujumbe uweze kufika sehemu kubwa zaidi, kwa maslahi ya Allah, kwa maslahi ya Waislamu, lakini pia kwa maslahi ya Uislamu. Kufanya hivyo ndugu zangu ndio kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, kama tulivyosema, msikiti wakati wa Mtume ilikuwa ni sehemu ya mambo mengi kabisa, ikiwa mojawapo kukusanya zaka, ikiwa mojawapo kujua mayatima, ikiwa mojawapo kujua wagane na kuwasaidia. Mipango hii yote haipangwi na imamu peke yake. Mipango hii itapangwa kwa watu kukaa chini kuyasikiliza mambo ya Mtume na kuyajua wakayafanyia kazi. Inawezekana leo hata mfuko wa msikiti hamna, kwa kuwa watu tunasali tunaondoka, basi feni ikiharibika tutachangishana. Bado hatujafahamu Uislamu, bado tumelega hapo. Wakati wa Mtume alifikia hatua mpaka kuna baitul mal, kwa maana kuna hazina ya Waislamu ipo. Ikiwa leo hatujafika huko, tumeswali tushamaliza, bado hatujafika, tuko mbali. Kwa inatakiwa tupige mchaka mchaka turudi msikiti. Sasa uwe ndio kituo ambacho kila jambo la Muislamu linafika pale, limeishia, limetatuka. Zama za Bwana Mtume ilikuwa hivyo. Kule ninapoishi mimi wamenipa majukumu haya ya kuongoza, najua changamoto zake. Sheikh Abdurrahmani, nakupa pole sana, ni kazi nzito hizi, tena nzito kweli. Tena kuna wakati mwingine unalaumiwa hapa pasipo kulaumika, lakini inabidi upokee. Bwana mmoja anakuja akaniambia, Imamu, navyoniona nimetoka asubuhi hiyo sijakula. Nikamwambia sasa haina shida, kaa hapa. Nikawakusanya waumini nikawaambia, msikiti wakati wa Mtume ilikuwa anakuja mtu kwa Mtume kutangaza shida zake, huyu hakukosea.
Mtu ana njaa anakuja kwa Mtume, haelewi majambo yake, anafika kwa Mtume na Mtume anayatekeleza. Lakini Mtume alikuwa hatoi mfukoni. Kilichofanyika, kulikuwa kuna kitu maalumu kimeandaliwa, analetewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile khums ilikuwa ndio shughuli zake hizi, kufanya mambo ya dini. Wakienda katika vita, ngawira yanayopatikana, kuna mafungu yatagaiwa, watapewa walioshiriki, lakini kuna pasenti itabakia pale msikitini kwa ajili ya kuangalia mayatima, wajane na hawa watu ambao hawana uwezo na watu wenye matatizo kama haya. Abnau sabil, wasafiri wamekatikiwa na safari zao, algharimina, watu wana madeni mazito, sio haya kausha damu unajipeleka makusudi. Sasa wale mabwana nikawaambia, huyu bwana amekuja kwangu anasema toka asubuhi hajakula. Na mimi hapa niliwahi kuambia lazima hapa tuwe na mfuko wa imamu. Mfuko haupo, tunasemaje? Karibuni. Ah, basi tumchangie. Amechangiwa yule bwana akapata 200 kaondoka. Kesho anakuja mwingine. Sasa hapa ndipo tumefeli. Lakini kufeli huku bado hatujachelewa, bado tuna fursa ya sisi kujiandaa. Kwa hiyo sasa dhana ya msikiti, ndugu zangu, inatakiwa irudi hapa. Msikitini papatikane darsa za watu wazima, darsa za kina mama, darsa za watoto. Lakini msikitini lazima kuwe na fungu la fedha ambalo la kusaidia wazee wasiojiweza. Msikitini lazima kuwe kuna fungu, kuna watu wanaumwa hawana wa kuwauguza. Hizo ndo shughuli za kimsikiti. Katika hadithi kule Al-Qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia mwanadamu kwamba yabna adam mariztu falam ta'udni, e mwanadamu, kuna siku niliumwa wewe ukagoma kunitembelea mimi. Sisi tutamuuliza Allah, kaifa a'udhuka wa anta rabbul alamin, vipi nikutembelee wewe Allah na hali ya kuwa wewe ni Mola wa viumbe vyote, na kwanza unaumwa vipi wewe? Wewe huna sifa kama za wanadamu, unaumwaje wewe? Allah subhanahu wa ta'ala atasema hivi, wewe hukujua kwamba siku fulani mja wangu fulani, atamtaja jina pale, mja wangu Ramadhan mathalan, tutatolea mfano, samahani kama yuko hapa, aliumwa, wewe hukwenda kumtembelea. Amma anta, ama wewe lau ungelikwenda kule, la wajadtani inda, kujua kwamba mimi ungenikuta kule, Allah nipo kule kwa huyu mtu ambaye anaumwa. Mwana falsafa alitumia Mwenyezi Mungu. Hizo ndio shughuli za kilozungumza. Nimeona niyazungumze kighafla hapa kwa sababu ya hali niliyoiona. Nilipanga nije kuzungumza mengine, lakini kwa hali niliyoiona na imamu nimemkuta analalamika na watu wachache sana, ukiangalia msikiti mkubwa, nikaona nichenjie gea angani tuyazungumze haya kwamba tujitambue Waislamu. Hii siku kama inafahamika kwamba kila Alhamisi ni siku ya darsa, basi tuwepo katika darsa, na ni jambo la busara. La kama inaonekana si jambo la busara, basi bora ife kuliko kuwa watu, hii inaonekana watu kama wameisusia hii. Wallahi imetia unyonge sana. Mimi natoka Kongowe Sheikh. Nilikuwa nije wiki iliyoisha, imamu wangu nikamwambia na mambo mengi kidogo yamenikwaza, basi jitahidi wiki inayokuja. Na leo nimeacha mambo wallahi adhim sana. Lakini sasa Waislamu wa hapa sisi wenyewe tumekuwa wanyonge.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo inshallah kwa haya machache Mwenyezi Mungu atatulipa, na sisi tunaosikiliza inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie kila la kheri na atulipe kheri na tusikate tamaa. Hizi ndio kazi za dawa, na Bwana Mtume kama tulivyosema awali alipambana nayo haya katika mji wa Maka, hata ikatokea ahame aende Taifu, kule naye akapata changamoto nzito mpaka alipokuja Madina ndipo akakuta mambo sasa yako sawa sawa kwa ruhusa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi sote kauli ya kuondoka nayo leo ni hii moja inayofuata, kullukum ra'i Mas'ulun an raiyati, kila mmoja katika sisi ni mchunga, na aelewe kila mmoja katika sisi ataulizwa katika kile alichokichunga. Kwa hivyo wewe kutoka hapa leo ni mchunga, siku kama ya leo, Alhamisi ijayo, ikiwezekana mbebe na mama watoto wako waje asikilize dawa ya Allah subhanahu. Mbebe na kijana wako asikilize maneno ya Allah subhanahu, na wewe mwenyewe uwepo. Wallahi, haya si mambo ya kuyadharau, ni mambo makubwa na faida kubwa inapatikana. Kwa leo niseme sina mengi.